Tukisonga mbele baada ya hapo, baada ya chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kuwatangaza watakaopeperusha bendera katika kinyang'anyiro cha urais wa Jamhuri ya Tanzania na rais wa Zanzibar, nacho chama cha ACT Wazalendo hii leo kinatarajiwa kutangaza wagombea wake wa urais, huku aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania na alihamia ndani ya chama hicho Bernard Membe akipewa nafasi kubwa kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Mkoa wangu wa Lindi nina wanachama wa CCM wanataka waingie ACT Wazalendo.
Huyo ni Bernard Membe, waziri wa mambo ya nje wa zamani wa Tanzania, na maneno ya tambo aliyoyatoa mara tu alipohamia chama cha ACT Wazalendo. Ndiye anayetajwa zaidi kwamba huenda akatangazwa kupepeza bendera ya ACT Wazalendo, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa alipobisha hodi tu na kupokelewa ndani ya ACT Wazalendo, alikaririwa akibainisha nguvu ya ushawishi wake na kwamba nyuma yake wapo wengi watakaomfuata wanaotoka alikotoka, yani chama tawala. Katika maelezo yake pia alionekana kupendelea wazo la kuwa na mgombea mmoja kutoka kambi ya upinzani. Akasikika akisema wakiungana ndipo kisimamishwe kisiki kimoja cha mpingo.
Ni lazima tuungane ili tuweze kumtoa mtu yule Ikulu.
Chama cha ACT Wazalendo ni kipya kabisa nchini Tanzania kilichoanzishwa na mwanasiasa Zitto Kabwe ambaye naye alikihama chama kikuu cha upinzani Chadema. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya siasa wanakiona ni chama chenye kasi kubwa katika ukuaji ndani ya vyama vya upinzani. Lakini katika uchaguzi wa mwaka huu, changamoto zinazokikabili chama hiki katika kukabiliana na chama tawala cha CCM ili kuleta upinzani kwa mgombea wa chama tawala, rais wa sasa Dr. John Pombe Magufuli, bado zinafanana kwa vyama vyote. Kwa Zanzibar, ACT Wazalendo hii leo itamtangaza anayewania urais wa Zanzibar, mwanasiasa nguli Maalim Seif Sharif Hamad aliyegombea mara nyingi zaidi nafasi ya urais wa Zanzibar. Safari hii tena yumo, ameomba ridhaa ya kuteuliwa ili kwanza kumkabili mgombea wa kilichokuwa chama chake cha CUF, vyama vingine pia, na hatimaye kumkabili mgombea mpya wa Chama cha Mapinduzi.
Tunasikia tu maahadi, mambo yanajengwa, sijui manini, Bombardier, SGR. Kama uchumi unakuwa lakini mwananchi hanufaiki na kukua huko, basi ukuaji huo hauna maana yoyote kabisa.
Hapa swali kubwa ni je, kwa kiwango gani Maalim Seif Hamad ana ushawishi kwa siasa za Zanzibar kama zamani? Hili linasalia kuwa swali, jibu lake ni mwezi Oktoba.
Naam, kama ulivyomsikia Leonard Mubali hapo, jibu litakuwa ni mwezi Oktoba na sasa.